Hellen Obiri alirejea mashindanoni kwa kishindo licha ya kuwa katika likizo ya misimu miwili. Bingwa huyo wa zamani wa mbio za dunia ndani ya uwanja alinyakua taji la mbio za mita 5,000 katika mashindano ya riadha ya idara ya wanajeshi katika uga wa Kasarani mapema hii leo.
Katika fainali ya mbio za mita 5,000, Obiri alijibwaga uwanjani kushiriki makala ya mwaka huu ya mashindano ya riadha kwa idara ya jeshi, huku upinzani mkali ukitarajiwa kutoka kwa Sela Jepleting na Linet Chepkirui ambao walikosa kung'aa. Obiri aliwajibika zaidi wanariadha wengine na alipoongeza kasi huku ikisalia mizunguko mitatu, hakuna mwanariadha aliyeweza kumpa ushindani. Alitoa ubingwa kwa kutumia muda wa dakika 15 sekunde 21.8 mbele ya Joyciline Jepkosgei na Sheila Chepkirui.
Last year I was out of because of maternity leave, so I'm back and I'm expecting to make the team to Olympics.
Mbio za mita 10,000 upande wa wanaume nazo zikavutia idadi kubwa ya wanariadha, kila mmoja akisaka nafasi ya kushiriki mashindano ya taifa ya riadha. Emmanuel Kipsang hata hivyo alitia bidii na kutetea taji lake huku pia akiboresha nafasi yake ya kushiriki michezo ya Olimpiki. Stephen Arita na Kiplimo Mutai waliridhika na nafasi ya pili na tatu mtawalio.
Matayarisho yangu yote, target ilikuwa kudefend my title first of all. Juu nilikuwa najua nikidefend my title, that's the main time to me to prepare for the trials.
Katika mbio fupi, Alphonse Kishoyan, Mike Mokamba, Boniface Mweresa, Walter Moenga na Tony Chirchir walifuzu kwa nusu fainali hapo kesho.